Niongee kitu kidogo.
Ngoja kidogo, kuongea maneno yako ingeandikwa kwa Biblia singesilimu.
Yaani in the same verse.
Sikiza ndugu yangu, hayo unaotaka kuyasema kama yangekuwa kwa Biblia mimi leo singekuwa Muislamu, lakini kwa sababu walisahau kuandika kwa Biblia, ndio maana nikasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndio maana sikubalingi Mkristo yote akitaka kuweka maneno yake huwa sikubali. Kwa hiyo hayo maneno kama yangekuwa kwa Biblia singesilimu, lakini kwa sababu hakuna, sikuruhusu wewe kuweka. Mpe maiki asome andiko.
Hebu sikia, sikia tu. Alimkirimia
Nani anakirimia mwingine?
Mungu Baba,
Hebu nakuuliza, ngoja kidogo, wacha nimalize hii kesi mara moja, walimu ni wengi.
akamkirimia jina.
Mpe mic 12:6 Luka. Huku kwingine tunasumbuana bure.
Hebu tumalizie kwa hiyo verse tu.
Amalizia basi sasa,
Wacha nimalizie hii verse.
malizia basi bila kuweka maneno yako.
Inasema hivi,
Ehe.
Abbas Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
sikiza.
Waisraeli ndio magaidi. Wacha nikwambie ndugu yangu.
Hata ukisema ni magaidi sawa, hakuna shida, lakini kuna kitu nataka tufafanue mzuri.
Ndio. Ehe.
Uislamu ilianza lini?
Oh, unasikia na usinza. Uislamu ulianza, nipe mic. Sasa umekuja kwa andiko. Yuko tulikuwa kwa historia.
Kabisa.
Uislamu umeanza lini? Anauliza Uislamu umeanza lini? 213 mwalimu.
2:213 Qur'ani.
Sasa umekuja kwa mada sasa Uislamu umeanza lini? Lakini hiyo nchi hakuna nchi inaitwa Israeli, hakuna. Wamenyakua tu na nguvu. Wamekuja na nguvu pale. Na hiyo silaha yao wanapiga Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu atawaonesha, na hiyo ni tarehe inakuja. Hiyo ni tarehe inakuja, Waislamu watakuwa na hiyo mji na itakombolewa, Wayahudi watamalizwa, hata wao wanajua. Myahudi atakuwa anajificha chini ya mti, nyuma ya mti, mpaka mti Mwenyezi Mungu ataijalia izungumze, itasema, ataita Muislamu, itamwambia Muislamu, hapa kuna adui, kuna adui nyuma yangu, kujani mumuue. Yahudi anajificha nyuma ya mti, basi miti inatamka, Allah anatamsha hiyo mti. Waislamu wanakuja wanamuua huyo Myahudi, watakimbia, watasahi hapo, watakuja kutolewa siku moja inshallah itafika. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu wa Palestina. Semeni amin Waislamu.
Amen.
Allahumma ansuruhum, Allahumma ansur ikhwan almujahidina fi Palestine. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu Palestina. Hii jambo inafaa tuzungumzie Waislamu. Tuzungumzie sisi tuko na madugu zetu Mafalestina kila mahali hapo. Mwenyezi Mungu na tuombe kila Muislamu wakati unasujudu, wakati uko katika sijida, muombe, usisahau kuombea ndugu zako Palestina inshallah. Usisahau, wanahitaji dua yako wallahi. Wanahitaji dua yako. Wamedhulumiwa miaka 80 70 sasa ina tano wamedhulumiwa. Dunia mzima wanaona, lakini wanasema ati hao ni magaidi. Amerika wanatetea Palestina, wanatetea Israeli, wanasema hawa ati hawa Palestina ati ni magaidi. Watu walikuwa wanarusha mawe, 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 hawana silaha, walikuwa wanapigana na mawe, wanaitwa hawa ni magaidi. Lakini hawa ndege wameua mangapi? Palestina wangapi wameuawa? Ati hawa wana haki, ati Israeli ana haki. Haki gani huyo Israeli? Yeye ndiye magaidi, yeye anafaa kupigwa. Lakini wale Waarabu wamekaa tu. Hebu tulia wakati mambo. Wale Emirates wamekaa tu, wanaangalia tu ndugu zao wanaoa dunia tu. Mwenyezi Mungu naye atawaletea mtihani kwao. Hawa mapokole hawa wafalme Mwenyezi Mungu atawatoa kwa hiyo kitu wanakalia ufalme. Hii dunia ni Mwenyezi Mungu. Watatoka kwa hiyo ufalme hiyo, hawatakaa milele milele kwa hiyo ufalme. Watatoka kwa hiyo ufalme hiyo, wanasema wao ni wafalme. Mwenyezi Mungu atawaonesha tao. Soma hiyo andiko mwalimu.
Haya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokuwa wakihitilafiana.
Ndio. Ndio. Mpe mic.
Anayo.
Ndugu yangu, nasikia watu wote walikuwa dini moja haki, alikuja naye nani?
Adam ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa.
Adam. Yeye alikuwa Muislamu. Na alikuwa Muislamu. Hiyo dini unaijua ni gani ambaye Adam alikuja naye?
Uislamu silianza tu juzi juzi tu,
Wapi?
Uko na andiko ilianza juzi juzi. Andiko gani inasema Uislamu ulianza juzi juzi?
Juzi juzi tu hata baada ya Yesu kuzaliwa.
Ndio nauliza hiyo andiko umetoa wapi? Mahali umesoma Uislamu ulianza juzi juzi kabla hata Yesu kabla kuzaliwa. Imeandikwa wapi?
Muhammad alizaliwa lini? For example, wewe unajua tu. Muhammad alizaliwa lini?
Ngoja kidogo. Hapa tunazungumzia Uislamu ulianza lini, si ndio? Sio Muhammad. Uislamu ulikuwa kabla ya Muhammad kuzaliwa. Uislamu ulikuwa na Adam. Unamjua Adam?
Hii Korani iliandikwa na Muhammad.
Adam. Haya, ngoja kidogo.
Si ni Muhammad aliandika Korani?
Sio Muhammad aliandika Qur'an.
Ndiye alikuwa wa kwanza kuilete.
Nauliza hivi, kabla ya Muhammad kulikuwa kitabu gani? Kabla ya hii Qur'ani kulikuwa na kitabu gani?
Si kulikuwa na Biblia?
Nani alikwambia? Hii Biblia kuchapishwa mwaka 1611 ndio inatolewa kwa lugha ya nini, inaletwa kwa lugha nyingine 1611, na Qur'ani ilikuwa kabla ya Biblia. Hii Biblia ni ya juzi, Qur'ani ilikuwa. Kwa hivyo ndugu yangu, sio Biblia ilikuwa kabla ya Qur'ani.
Hii ni mjadala mrefu, lakini wacha tuifikishe hapo.
Ngoja, wacha nikufundishe.
Tutaongea tu baadaye. Wacha tuingie kwa swala yenyewe.
Unajua wewe bwana unaitwa nani pastor?
Alfred.
Unaruka ruka ruka. Wewe umeuliza Uislamu ulikuwa nini? Sasa baada ya kujibiwa wewe unaanza kusema ati Biblia ilikuwa mbele. Ndio sisi tunasema hivi ndugu yangu. Hii Biblia imeandikwa juzi juzi. Hii
Haikuandikwa juzi juzi. Hata wewe unajua kitabu ya kwanza kwa Biblia ni gani? Genesis.
Genesis.
Hiyo kwa Biblia si Genesis.
Aya, ngoja kidogo.
Genesis iliandikwa lini?
Nauliza hivi, hiyo Genesis nani aliandika? Wewe Moses, Musa.
Iliandikwa na Moses. Yeah, Musa, Torah.
Musa sio Genesis.
Yaani Moses ndiye aliandika, lakini
Hapa mpatie huyo mic tu. Wacha nijibu nikae chini kwa sababu kuna walimu wengine wewe unaona huko mbali sana na andiko hauna. Mwalimu 30 30 Qur'an, mimi nikae chini.
30 ni 30 Qur'ani.
Wacha nimwache tu kwa sababu
Hatari sana.
anasema ati Genesis iliandikwa na Musa. Inna lillahi.
Wa aina ilaihi rajiun.
Anasema Uislamu ulianzishwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na andiko ukimuuliza hana evidence. Uislamu ulianzishwa na Nabii Adam. Adam ndio Muislamu wa kwanza. Adam huyo mwanadamu wa kwanza ndio alikuwa Muislamu. Soma andiko mwalimu.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Mpe mic sasa.
Anao.
Brother, unasikia? Unaambiwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
hiyo ni according to Quran, lakini according to Bible sawa.
Ngoja kidogo nisikize. Sawa, lakini hapa ngoja kidogo nisikize bwana pastor. Hapa sisi tunafuata Qur'ani na Biblia vile imeandikwa.
Ndio
Kama wewe uamini usiamini, lakini tusome vile imeandikwa.
imeandikwa.
Kama wewe uko na andiko ya kwamba Uislamu umeanza juzi ndio nimekuomba, ungetoa kwa Biblia, lakini hakuna kitu kwa hiyo kwa Biblia. Wacha Uislamu, hata Christianity kwa Biblia ndani hakuna. Si wewe Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Lakini hiyo dini yako Ukristo kwa Biblia ndani hakuna. For your information, hakuna Ukristo ndani ya Biblia. Ama uko na andiko?
Iko
Haya, tuonyeshe mwalimu, nasikia anasema hako na andiko, wacha nimalizie hapo. Kumbe swa hiyo ndio ilikuwa inatakana utoe kitambo. Sasa ungekuwa unangoja nini miaka hiyo yote? Ungetoa Ukristo kwa Biblia tumalize hii kesi. Sote Uislamu tufute tuwe wa Kristo. Ungetoa Ukristo kwa Biblia basi. Kama Uislamu ulianza juzi juzi, ukatoa na hiyo andiko. Hivyo tu Waislamu tupanue kiwanja. Tupanue kiwanja. Sasa huyu anasema ati Uislamu ulianza juzi juzi. Uislamu ulianza na Nabii Adam. Adam wa kwanza. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani au yumajisani au kama qala alayhi salatu wasalam. Every child is born a Muslim. Kila mtoto anazaliwa akiwa ni Muislamu. Adam ndio Muislamu wa kwanza, ni fitra. Yeye aliumbwa akiwa ni Muislamu. Kwa hivyo mambo ya kutuambia Uislamu ulianza juzi juzi, hiyo sio usomi. Tupe andiko Ukristo ni lini?
kuna mahali kwa Acts of Apostle, kwa Matendo ya Mitume Sikumbuki chapter mzuri, lakini imeandikwa
Haya, kama ukumbuki, wacha tumalize. Mimi nimekuonesha Uislamu ndio dini ya kwanza ilianza nayo na Nabii Adam. Kwa hivyo wewe umekosa, unasema sijui Matendo haukumbuki, enda ufanye research.
it is Acts of Apostle.
Enda ufanye research.
Nitaconfirm alafu nikuletee.
Wewe enda hiyo ni homework nimekupatia.
Hiyo ni homework.
Go and do that homework, eh?
Sawa.
Alafu ukikuja naye kesho utakuja naye inshallah.
Sawa.
Jazakallahu khair Mwalimu Abdurazak. Mpe sasa hiyo ya Palestina alikuwa anauliza, Palestina ilikuweko tu tangu Mungu aliumba mbingu na ardhi. Alete swali yako.
Swala yenyewe sasa, kuna hii mjadala tumekuwa nayo tangu nilipoingia hapa.
Ndio. Wewe kwa majina wakumbushe watu ni Pastor Alfred Kialo. Nimekosea ama nimepata?
Uko sawa?
Sawa sawa.
Na wewe jina lako?
Tumekuwa na mjadala. Mimi naitwa Salim Ndeda.
Salim Bega.
Ndeda.
Safi. Sasa tumeongea mambo mingi juu ya Yesu,
Ndio.
na nilikuwa nasema Jesus Christ, Yesu, he was 100% human being. Hiyo ni sawa?
Mawazo yako au maandiko?
Hata maandiko yanathibitisha kwa Biblia.
Aya, mpe asome. He was 100% human being.
Wacha tu nimalizie swala ndio tuongee kila kitu sasa.
Ndio.
Mmethibitisha hayo tayari, mmethibitisha he was 100% human being. Mmethibitisha hizo siku zote tumekuwa hapa. Alafu mimi nataka nithibitishe ya kwamba Yesu Kristo he was 100% God. Hiyo ya kwanza haikuwa na shida, hata mimi nakubali Yesu alikuwa 100% human being. And the other side of the coin, the other side of the coin ni ya kwamba Yesu Kristo alikuwa 100% God. Hiyo ndio nilikuwa nataka nithibitishe.
Sasa rafiki yangu, nafikiri mjadala imekuwa na unarudia, lakini maadamu wagonjwa wakosi hospitalini na lazima kupatikane madaktari, sawa?
Safi.
Na kuitia daktari ambaye atakufanyia vizuri, umalize hii case once and for all, tuendelee na maswali mengine, sawa?
Sawa.
Ex-pastor, hii ni operation yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Alafu Salim, huyu bwana huyu Alfred huyu, mimi siwezi muita pastor, nilimhubiria akiwa mshirika. Mpe mic kama nasema uongo, thibitisha hapa. Unajua Salim, mimi namwangalia tu.
Alikuwa mwimbaji alikuwa pastor. Ulikuwa mwimbaji wa nyimbo za sifa. Hakuwa pastor.
Sikuwa pastor.
Nilikuwa tu nakuona hapo mbele ukiimba.
Oh. Ampe mic. Ungojea wakina Yusufu wakuja wanasemanga sikuwa Mkristo. Nafikiri Salim mmemsikia mwenyewe. Yeye alikuwa ananiona tu hapo mbele, hakujua nafanya nini. Sasa nilikuwa najua nafanya nini ndio nikasilimu. Wewe mbona hapo mbele ulikuwa ukuji?
Nilikuwa nawaombea hapo mbele tu. Hapo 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 tu hapo.
Ngoja, ngoja kwanza. Wewe mwenyewe huku mbele ulikuwa uji. Mpaka tumeshasilimu wakakosa nafasi ya substitution, alafu wameleta kama wewe. Wewe umetoa hapa kwamba Yesu umekubali alikuwa 100% mwanadamu.
Alikuwa 100% mankind.
Ukasema the other side of the coin,
Alikuwa 100% God.
Asante. Wewe ni 100%
Mankind.
The other side of the coin,
I am still mankind.
Oh, kama Yesu.
Sio kama Yesu.
Andiko
Soma wa Filipi, Romans, sio Romans, Philippians
2:5, wacha tukusaidie.
2:5
Mpaka 9.
to 11.
Haya.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
Ehe. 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 Ehe.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Eh. Ehe. Eh.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani na nchi, na kila ulimi ukiri Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Swala iko hapa.
Hakuna swali, mimi ndio nilikuuliza. Uko na andiko?
Wacha niseme swala yenyewe sasa.
Ngoja kidogo, mimi ndio nilikuuliza. Uko na andiko yoyote nasema Yesu ni 100% Mungu? Ukatoa hiyo andiko.
Nataka kuthibitisha 100% God iko wapi? Kwa hiyo passage.
Kwa hiyo passage wapi?
Ndio. Verse 11 inasema kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Eh.
Na hiyo maneno imeandikwa in capital letters.
Eh. Asante. Ampe mic. Kila ulimi kukiri kwamba Yesu ni Bwana. Kwani nikiita Saidi na Isa nina makosa? Waislamu nauliza, nikisema Saidi na Isa nina makosa? Au niseme Bwana Yesu kuna makosa?
Hamna.
Rudi hapo 9, mimi niende kukaa.
Inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Mpe maiki. Mungu anamwadhimisha nani?
Yesu
Kwa sababu Yesu mwenyewe si nani?
ni Mungu,
Nani anaadhimisha mwingine?
ni God the Father.
Hapo imesema nani anaadhimisha mwingine?
God the Father now.
Hapana, wewe ndio unaweka hapo baba. Hapo unasema nani anaadhimisha mwingine?
God the Father ni Mungu.
Mungu anaadhimisha nani?
Yesu
Anaadhimisha Mungu.
ya anaadhimisha Mungu.
Oh, rudia andiko.
Inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Ehe. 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 Mpe maiki ya kuadhimisha, tushatoka ndani.
Anayo.
Mimi sinanga time ya kuargue. Nani anakirimia mwingine?
Hapa kuna by the way, kuna utatu. Hata wewe unafahamu hiyo katika Ukristo sasa.
Sikiza.
Kuna utatu.
Hiyo utatu.
Trinity
Ngoja, hiyo Trinity kwa Biblia hakuna.
iko inathibitisha
Hakuna. Trinity yenye mimi najua, God the Father Haile Selassie, God the Son Bob Marley, God the Holy Spirit Marcus Garvey.
God the Son,
Bob Marley.
God the Son is Jesus Christ himself.
Wewe umeleta vitu hakuna kwa maandiko, na mimi nimekupa ile pia hakuna kwa maandiko. Kuna kitabu inaitwa Ras Mbota, inaaminiwa na Rastafarians. God the Father ni Haile Selassie, ndio nasikia ja Rastafari Selassie I. God the Son ni Bob Marley, ndio maana the King the Legend lives. God the Holy Spirit ni Marcus Garvey, mwenye alitambua kwamba Haile Selassie ni Mungu mkubwa na Bob Marley ndio mtoto wake.
Hiyo ya Bob Marley imekuwa juzi.
Imekuja juzi.
By the way, Bob Marley alizaliwa lini?
Ngoja, umekuja vizuri. Hiyo Bob Marley ilikuja juzi na hii yenu.
Alizaliwa lini by the way?
Ngoja, na hii yenu. Hii yenu itoka wapi? Hiyo Trinity yenu itoka wapi?
Trinity siko kwa Biblia.
Wapi?
Nithibitishe.
Ilitoka lini na ndi wapi?
Wacha nitathibitisha hii maneno.
2:9 wa Filipi. Wewe unafikiri nimesahau?
Inasema kwa hiyo
Wewe unajaribu kutoroka, alafu wewe Salim umemwonea Alfred. Mimi nilikuwa mtu wa huko mbele, alikuwa huku nyuma. Sasa unaita mtu wa mbele ajibu mtu wa huko kwa benchi.
hatari.
Hata hapa tu umekuja bado uko kwa benchi, mimi niko huku mbele. Lakini haina shida, kama nilikuacha huko ukakuja ukakuwa pastor, hata wakati wengine wetu tunaondoka kutakuwa na mhadhiri mpya. Alfred naona nakaa jina gani mzuri? Naitwa Mustafa. Nasikia hata nakaa kama wewe. Tunaona mpaka umetabasamu. Ukishaitwa Mustafa tu na suna ya ndevu inaanza. Wacha kaa kama Kalonzo. Soma andiko msomaji.
Inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Mungu alimwadhimisha mno.
akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Mpe maiki.
Anayo.
Nani anapea mwingine jina?
Akamkirimia jina lililo juu ya majina.
Maana kumkirimia, kuna anayekirimia mwingine jina. Nani
Ni Mungu Baba, Mungu Mwana.
anakirimia nani? Wewe ndio unaweka Mungu Mwana.
Si hivyo tu.
Malizia andiko. Animalizia andiko. Wewe endelea kujaza tu, andiko hajasoma.
Lakini pia kwa hiyo verse tu niongee kitu kidogo.
Ngoja kidogo, kuongea maneno yako ingeandikwa kwa Biblia singesilimu.
Yaani in the same verse.
Sikiza ndugu yangu, hayo unaotaka kuyasema kama yangekuwa kwa Biblia mimi leo singekuwa Muislamu. Lakini kwa sababu walisahau kuandika kwa Biblia, ndio maana nikasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana sikubalingi Mkristo yote akitaka kuweka maneno yake huwa sikubali. Kwa hiyo maneno kama yangekuwa kwa Biblia singesilimu, lakini kwa sababu hakuna, sikuruhusu wewe kuweka. Mpe maiki asome andiko.
Hebu sikia tu. Alimkirimia
Nani anakirimia mwingine?
Mungu Baba,
Hebu nakuuliza.
akamkirimia jina.
Ngoja kidogo. Wacha nimalize hii kesi mara moja, walimu ni wengi. Mpe mic. 12:6 Luka. Huku kwingine tunasumbuana bure.
Hebu tumalizie kwa hiyo verse tu.
Amalizia basi. Sasa
Wacha nimalizie hii verse.
malizia basi bila kuweka maneno yako.
Inasema hivi,
Ehe.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Unasikia hapo? Yesu akakirimiwa jina lipitalo kila jina.
Kila jina. Aliyemkirimia ni nani?
Mungu
Kwa sababu yeye mwenyewe si nani?
ni Mungu.
Mungu anakirimiwa na nani?
He is God the Father, anakirimia God the Son.
Hiyo God the Father hiyo ni yako. Hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia.
Nitathibitisha tu.
Mpe maiki.
Nitathibitisha tu.
Utathibitisha vipi? Hii maneno unasema wewe. Mpe maiki huyu.
Nitakuonyesha mahali iko.
Mpe maiki, malizia andiko, mimi nataka kukaa chini.
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Unasikia hapo?
Kuna tatizo hapo.
Hii jina inapita kila jina. Inamaanisha kuna mwanadamu mwingine ako na jina imepita ya Yesu.
Yuko anachezea Arsenal.
Nani?
Anaitwa Gabriel Jesus.
Huyo ni alizaliwa lini?
Huyo kwanza ako na mbili kubwa kubwa, anaitwa Jibril tena anaitwa Yesu.
Huyo alizaliwa juzi juzi tu.
Akapita ile jina moja ile.
Hajapita.
Hapo na jina ya Gabriel pamoja na ya Yesu.
Na by the way, jina ya Jesus
Na alikosa tu kufunga bao kidogo tu, akifunga leo sijui kama Man City ungekuwa na amani. Mpe huyu mic, turudi kwa mada.
hakuna shida. Wacha niongee kitu hapo.
Ngoja kidogo, mpe mic, mimi nataka tumalize, walimu ni wengi.
Sikiza, sikiza, sikiza. Jesus Christ. Haitwi Jesus Christ. Unajua Christ ni nani?
Haina shida, mpe mic nikuonyeshe ni nani.
Christ ni nani kwanza?
Mpe mic nikuonyeshe. Mpe mic nikuonyeshe. Unajua unaniuliza vizuri. Maana ya Christ ni nani? Unajua kama ni Yesu tu, hata Tongareni kuna mwingine ana jina kubwa kuliko la Yesu Kristo. Ukienda kwa watu wa Tongareni. Kwa hivyo kupita tu jina kupitwa, inapitwa, inalingana ni nani. Hata Isa ni mkubwa kuliko Yesu. Sasa umeuliza Christ ni nani? Christ ni mti wa mafuta. Mungu hatiwi mafuta. 12:6 Luka, mimi niende kukaa.
12:6 Luka inasema
Kwa sababu wewe umekuja na maneno tu. Na mimi sasa mtu akija na maneno bila maandiko, huo mimi naona kama kuonewa. Kusema kweli, sasa mtu akioja kwa kuhubiria hapa Ukristo na maandiko hatoi, ukikataa anaona unamuonea. Na sisi hatuwezi kukataa maandiko. Ukija na maandiko tunaenda nayo.
12:6 ama 6:12?
6:12.
6:12 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Mpe mic.
Anayo
Yesu amekesha usiku kucha kuomba nani?
Unajua sasa umerudi, kuna kitu umerudi sasa.
Ngoja, sijui.
Kuconfirm Jesus Christ he was 100% human being.
Asante.
Na sasa hiyo nilikubali,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
haina shida hiyo najua.
Ngoja kidogo, sikiza.
Sasa nataka kuthibitisha Jesus Christ is God.
Sikiza. Sikiza kidogo, sikiza. Unajua Mungu ana sifa tatu. Mungu wa Biblia, omniscient, omnipotent Na nini?
Omnipresent.
Omnipresent. Maana ya omnipresent, ngoja kidogo.
Hebu
Maana ya omnipresent, ngoja kidogo.
ngoja tu.
Tuko kwa 100% God ndio tunamtafuta. God who is 100% is omnipresent, omniscient and omnipotent. Sawa?
Sikiza, he is omnipotent.
Ngoja kidogo. Ni sawa? Ule mwenye yuko 100%.
Oh, yeah, omnipotent,
Okay. Ehe. Omniscient.
omnipresent, omniscient.
Ehe. Wewe uite omniscient, omniscient, hii lugha ilikuja na meli. It's just the same thing. Ndio nakuuliza, if you want to find 100% God, sifa ya kwanza lazima awe omnipotent, si ni kweli?
Ndio.
What is the meaning of omnipotent?
Kuwa mwenye nguvu zote.
Mwenye nguvu zote.
Ndio.
Ako na haja ya kuomba. Haya, sifa ya pili, omniscient, maana yake nini?
Maana ya
Omniscient.
omnipresent ama omniscient. Omnipresent inamaanisha ako kila mahali at the same time.
Ako kila mahali at the same time.
Ndio.
Ndio 100%.
God.
Kwa hivyo hapa tunampata Yesu yuko wapi? Mlimani, si ndio?
Ako mlimani anaomba.
Alafu omnipresent God yuko huko chini ya mlima na yuko hapa juu, si ni kweli?
Hiyo bado nathibitisha is 100% human being. But nataka tuongee juu ya 100% God.
Akipata sasa sifa za 100% God, Yesu ana fail. Mungu is omnipotent, muweza wa yote. Yesu ameenda kuomba awezeshwe, anakirimiwa jina, anapewa jina kwa sababu is not omnipotent, hana uwezo wote. Omniscient ni mjuzi wa yote. Yesu akiulizwa watoto wawili kukaa mkono wa kulia wa kushoto, anasema habari za siku hiyo mimi sijui na hakuna ajuaye. He can never be 100% God. Omnipresent, hapa tunamlocate Yesu juu ya mlima, chini ya mlima amewasha the omnipresent God, kwa sababu is not 100% God, not even 2%. Hata 0.1% ukimkatia, pengine uko una ushirikiano na Chebukati.
Sasa ndio nimalizie.
Unajua sana kuguza kwa Chebukati. Mimi nasema tu tumedanganywa, tukaibiwa kura, tukapewa rais fake. Juzi rais huyo fake amesema Wakenya wana support Palestine. I'm a Kenyan and I don't support you and I don't support Israel. Nyinyi hapa Wakenya mna support Israel? Hiyo mimi nitasema na nasema tena, we are Kenyans and we don't support Israel. System ya majambazi. Ndio hata hapa alafu hata hizi tunataka kupeleka makarau wenye wezi kumaliza tu maandamano ya kuweka sufuria kwa kichwa kwenda kupambana na watu wako na silaha Haiti. Hizo ni maiti 1000 watarajiwa. Salamu alaikum.
Habari ndio hiyo. Mwachie mike, mimi namaliza hapo nikichukua swali la mtu mwingine. Alafu nyie watu mnatutazama kwa mitandao, wasilianeni na sisi, kuna mambo muhimu sana. Tuna mambo muhimu ya kuzungumza na nyinyi watu mnatutazama katika mitandao Europa, Ulaya, Bolivia, sijui wapi huko. Namba ya simu tunatoa tu, muwasiliane na sisi. Mchungaji,
Naam,
Yesu sasa yuko wapi?
ako mbinguni
Kama 100% God ama 100% human?
akiwa zote.
So unanichanganya. Sasa or 100% human.
When he was on,
Kwa sababu yeye asili yake alikuwa nani?
alikuwa Mungu
Alipokuja hapa akafa, akamaliza ubinadamu, akarudi wapi?
mbinguni
Alirudi mbinguni kama mwanadamu au kama Mungu?
kama Mungu.
Kama Mungu. Kwa hivyo Yesu sasa yako mbinguni 100%.
God
Sawa, mpe huyo Ufunuo 1:1, hutorudi kuuliza hiyo swali tena. Mwalimu wangu nachangia tu. Wajua mimi mwalimu wa nasari, huyo anasema ulikuwa mchungaji tunaimba kwaya. Kwani pastor waimbangi kwaya? Hata mimi nilikuwa naimbisha kwaya.
Inasema Ufunuo 1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo 1:1. Ndio. Sikiza, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi.
Mambo mpe.
Anayo
Hapo Yesu anapewa ufunuo akiwa wapi?
akiwa duniani, akiwa duniani, sio mbinguni.
Hapo. Hapo. Mpe arudie tena. Kumbe tunaongea na mtu jahili, wewe ulikuwa unajua.
hatari.
Ulisema kumbe hapo. Alafu anajiita pastor. Hebu mpe nimsomeshe.
Haya,
Kwani hii kitabu ya Ufunuo alipewa nani?
Nilipewa Yohana.
Yohana. Wakati huo Yesu ako wapi?
Ndio. Ako mbinguni.
Ako mbinguni. Kwa hivyo huo ufunuo Yesu anampa Yohana katika visimo vya Patmo amefungwa.
Ndio.
Yohana yuko gerezani na Yesu yuko wapi?
Ako mbinguni,
Mpe arudie sasa. Mbona ulikuwa unajifanya ng'ombe? Nani akukamue?
Hatari. Inasema ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako.
Mpe.
Ana
Kwa hivyo Yesu anamteremshia Yohana ufunuo akiwa wapi?
akiwa mbinguni
Na huu ufunuo unasemekana nani alimpa Yesu?
alipewa na Mungu.
Kwa hivyo Yesu yuko mbinguni anapewa ufunuo na nani?
Alipewa na Mungu.
Yesu yuko mbinguni anapewa ufunuo na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu Mungu 100% yuko mbinguni anapewa ufunuo na nani?
Na Mungu.
Yesu ako mbinguni anapewa ufunuo 100% na nani? Pastor, umenielewa
Hapo inaonekana Yesu alikuwa saa hii ufunuo inatokea.
eh? Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu kwa pamoja tumtakaseni Allah kwa kusoma Suratul Ikhlas inshallah.
Inshallah.
Hii ni kumtakasa, kumrudishia Mungu sifa zake, maana Mtume aliambiwa awapatie sifa za Mwenyezi Mungu na awasomee hawa magal wajue. Kel sasa wamekuwa na tabu, wanasema Yesu Mungu, lakini unaona Yesu ako mbinguni anapewa ufunguo na Mungu. Yaani Mungu anampa Yesu ufunuo ampe mwanafunzi wake. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Tusomeni Suratul Ikhlas, tuchukue aya nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hizi ndio sifa. Mungu ni mmoja tu. Mungu ndiye anafaa kuabudiwa na viumbe vyake kwa kusudiwa, kwa kuombwa na kutegemewa. Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hafanani na chochote. God is not a human being, 100% not a human being God. Mungu ni Mungu katika sifa zake, habadiliki, kwake hakuna kubadilika, sio kivuli cha kugeuka wala kubadilika. Maandiko ya Biblia inasema kushuka kwake hutoka kulio kamili. Mungu hana sifa za kubadilika badilika. Leo kesho awe mende, kesho awe sambusa, kesho awe Mungu, kesho awe mwanadamu. Mungu hafanyi hiyo kazi. Na ikiwa utakuwa una haya mafikira, basi wewe utahitaji kuona mtu anaitwa psychiatric doctor. Dokta ambaye anatili na ubongo, ubongo wako sio sawa. Mpe huyo mwingine. Ndugu yangu, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi.
Ndio.
Daudi Muislamu.
Ah, la.
Mbona Daudi Muislamu?
Daudi Muislamu? Wapi?
Kwenye Qur'ani.
Kwenye Biblia ni Muislamu.
Na hata jina Daudi peke yake ni jina la Waislamu.
Hapana, Daudi alikuwa kabla Uislamu uwe. Daudi alikuwa.
Na sisi tunajua Daudi alikuwa, lakini hakukuwa kabla ya Uislamu. Daudi alikuwa Muislamu, mbona unielewi?
Labda umemsilimisha baada ya haya kuanza.
Sio kweli, kwa sababu mwalimu wangu ametoa hapa aya, Uislamu ulikuwa na baba yetu Adam.
Ha?
Na hata kabla ya hapo Mungu anasema ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima.
Quran kasema
Subiri nielewe, tubishani, tunafundishana tu. Yeye Ibrahimu hakukuwa Mkristo wala hakukuwa Myahudi, bali alikuwa ni Muislamu kabla hata Daudi hajazaliwa. Miaka mingi Musa amekuja akatoka manabii mpaka kuja kwa Daudi. Huko mbele baba yao ambaye ni babu yetu ni mila abina Ibrahima hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin, alikuwa ni Muislamu. Anyway, lete swali lako.
kidogo hapo umesema alikuwa Muislamu, bado nina tatizo na hapo kwa sababu
Sio mimi, ni maandiko, ama nitoe andiko, sio mimi ninasema.
hata mimi nina andiko ambayo inasema katika kitabu hiki
Okay, sawa, nimekubali tumalize kesi. Kwa hivyo Daudi hakukuwa nini?
hakukuwa Muislamu.
Alikuwa dini gani?
Daudi alikuwa Myahudi.
Myahudi ni dini au kabila?
Si Myahudi ni kabila na bado ni dini.
Haya andiko, Daudi alikuwa Myahudi. Leo nakufuata kwa hiyo Uyahudi.
Quran 16:125.
Qur'ani. Inna lillahi. Na yeye anasema Daudi alikuwa kabla ya Uislamu.
Baruani soma. Si ndio imesema?
Inna lillahi. Sawa, nikupe mwalimu tu, mimi si muhusika, lakini sio swali lako. Najua utaleta swali. Hii ilikuwa ni by the way. Ilikuwa nimekuuliza kwa jina lako lakini ukajenga hoja. Tuliache hiyo, lete swali lako.
16 watu.
Lete swali lako, Daudi.
Swali langu ni katika aya ya sura ya 4, sorry, sura ya 7 170 167.
Haya, Suratul Araf ya 167, 7167. Changamka mwalimu wangu.
7167 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Ndio.
Na wakumbushe 167 inasema, na wakumbushe atakapotangaza Mola wako ya kwamba atawaletea Mayahudi mpaka siku ya Kiyama watu ambao watawaadhibu kwa adhabu mbaya. Hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu, na bila shaka yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu wakati watu watakaporejea kwake.
Tunasikia katika hii aya ikisema ya kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea Mayahudi watu wa kuwaadhibu. Mbona awaletea watu wa kuwaadhibu?
Karanja, mbona Mungu awaletee Mayahudi watu wa kuadhibu?
Ndio. Swali langu ndio hiyo.
Haya, mwalimu yuko hapa. Pia yeye anaitwa Daudi Karanja.
Shukran mwenyekiti. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu rudia hiyo aya, usitoe aya ingine, rudia tu.
Inasema, na wakumbushe alipotangaza Mola wako ya kwamba anaye
Ndio. Hebu mpe chombo. Nani anakumbushwa?
Sina habari mimi. Si ndio nimeuliza swali.
Oh, una habari? Oh, mpe mic. Aha.
inasema alipotangaza Mola wako ya kwamba atawaletea Mayahudi mpaka siku ya Kiyama watu ambao watawaadhibu kwa adhabu mbaya.
Ndio. Aha.
Hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu.
Ndio. Mpe.
Anaye
Wewe unataka kujua kwa nini Mungu aletee Mayahudi watu wafanye nini?
Ndio.
Wawafanye nini?
Waadhibiwe.
23:47 Mathayo. Tunamalizia hapo. Sababu ni hiyo.
23 ngapi mwalimu wangu?
Ndio. 37.
37 aya sadaka inasema, e Yerusalemu,
Aha. Sikiliza vizuri kijana. Yerusalemu iko wapi? Mpe mic. Yerusalemu iko wapi? Yerusalemu iko wapi?
Kuna ingine iko juu mbinguni, kuna yenye iko hapa duniani.
Wacha na ya mbinguni hapo, hakuna ya mbinguni. Hiyo ni ya wapi?
Huko pande ya Israel.
Mpe mic. Aha.
inasema e Yerusalemu, Yerusalemu, wawae manabii na kuwapiga mawe wala waliotumwa kwako.
Safi. Safi. Ndio. Safi. Hey. Mpe.
Anaye
Kumbe kwa sababu ya Mungu kuwaletea Waisraeli wa waadhibu ni kwa sababu ya kuua nani?
Tumesikia wanaua manabii wa Israeli.
Si unasikia? Rudia tena, usiseme unasikia.
Yamesoma 40.
Rudia tena. Unajua ukisema unasikia imeandikwa hiyo.
inasema,
Usianze ujanja mapema, rudia.
e Yerusalemu, Yerusalemu, wawae manabii na kuwapiga kwa mawe.
Ndio. Safi. Ndio. Hebu mpe.
Anaye
Ni kweli Mayahudi walikuwa wanaua manabii ama si kweli?
Baadhi ya wale wameasi walikuwa wanafanya hivyo.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli baadhi ya wale wameasi.
Mpe maiki, mpe maiki. Eti manabii waliasi, hebu mpe. Ati?
Nimesema hivi, baadhi ya Wayahudi waliasi, si wote.
Ndio.
Sasa subiri kidogo.
Mpe sasa. Aha.
Kwa mujibu wa Qur'ani nasema Mayahudi wote wanaadhibiwa, sio?
Hakuna wote.
Nimesema
Hakuna wote.
kwani andiko ikasema
Usiongeze. Si Korani iko hapo, itarudiwa tu sasa hivi.
arudie tu andiko basi.
Mpe arudie. Alafu mimi sitaki unizungushe unipasue kifua bure.
inasema, na wakumbushe alipotangaza Mola wako ya kwamba atawaletea Mayahudi mpaka siku ya Kiyama.
Aha. Kuna wote, kuna wote.
Hakuna yeyote.
Mpe maiki, usinizungushe mimi.
Nini maana ya Mayahudi? Sio ni wingi?
Mayahudi kwani ni wote?
Hiyo ni wingi.
Sawa, ndio ni wote.
Si hapa kulingana na
Rudia andiko yake 23:47 Mathayo, mimi nishuke.
Inasema Yerusalemu,
Unajua huyu kijana ni mjanja, akasema si wote waliua manabii. Sasa hivi ni wote.
tena inasema Yerusalemu, Yerusalemu, wawae manabii na kuwapiga kwa mawe.
Wewe mtoto, soma andiko. Ndio. Ndio. Safi. No, hebu mpe.
Anayo.
Nani alipigwa kwa mawe?
kuna Stefano
Mpe maiki. Sasa maliza.
Inasema wale waliotumwa kwako.
Aha. Hey. Mpe.
Anayo.
Sababu ni hiyo, kuwaua manabii na kukataa mambo ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, lakini
Ndio Mungu akamwaletea mujahidini wa wafanye fanye.
sasa nasema hivi, kwa mujibu wa Qur'an nasema Wayahudi wataletewa ghadhabu.
Unasemaje?
Wote kwa ujumla, haijasema baadhi.
Hebu subiri.
Subiri kidogo, utanieleza. Sasa hii aya tunaona ya kwamba ama katika Biblia tunaona kuna baadhi.
Sitaki utafsiri Qur'ani venye unataka. Hiyo ndio kitu sitaki.
Subiri, nimesema hivi, kwa mujibu wa Biblia si Wayahudi wote waasi. Unaona eh? Si Wayahudi wote waasi, kwa sababu kuna waamini wale waliamini.
Sasa kwa Qur'ani kuna wenye waliamini manabii.
Unaona? Sasa mbona iseme Wayahudi wote wana
Hakuna wote, jina wote usitoe ndugu yangu. Mimi sitaki, hebu sikiliza.
kidogo?
Hebu ngoja, chukua maiki Omari. Mimi sitaki mambo ya kanisa ya SDA.
Kabisa.
Nyinyi mmeruhusiwa kuongeza maandiko, lakini sisi hatujaruhusiwa. Jina wote hakuna. Iko msomaji, usirudie tena.
Hamna, asiongeze.
Ehe, mpe maiki.
Anayo
Nimekujibu hivi, sababu gani Mungu aletee Mayahudi? Nimekupa sababu ya kwanza ni gani?
Unasema waliua baadhi yao.
Si nasema nini?
Andiko inasema baadhi yao, Baadhi yao waliua Wayahudi.
Nasema nini? Hebu subiri, nini inasema?
Biblia imeandika baadhi yao waliua Mayahudi.
Inasema nini walikuwa wanafanya? Hebu leta baadhi yao.
Karanja anasema baadhi yao, hakuna baadhi yao, anakupoteza.
Si wengine
Mimi mwenyekiti.
Hebu ngoja kidogo, mwenyekiti ongee.
Mimi mwenyekiti, angalia ndugu yangu Daudi, wacha kuja na fikra za kanisa hapa sisi, kwa sababu unaposema baadhi baadhi, hapo hakuna.
nasikiza. Hapana, fikra za kanisa wapi mwalimu?
Kwanza kwa Qur'ani unasema wote, kwa Biblia unasema baadhi ya Mayahudi, sio hakuna. Andiko liko vile kile, wacha tu andiko vile liko, na kama wewe una akili zaidi kushinda Biblia useme tuliache tukusikize wewe, si ni kweli?
Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunaona Wayahudi wameamini baadhi yao na baadhi wengine wameasi.
Sasa kwa Qur'ani pia wameamini baadhi ya mpe huyo. Qur'ani 61:14 nimrudishie mwalimu wangu. Wewe usitake kutupeleka hivyo. Kama unataka kutupeleka hivyo tunajua sana. Hawa walimu wamefanya research, hawa walimu mnaona hapa. Unajua kuna watu wanaonanga hawa walimu wangu, wallahi ile research wanafanya kwenye vitabu za comparative. Hapa mimi naweza kusema na sio kujisifu. Hawa walimu wamefanya kitu kinachoitwa comparative studies na wanajua they can defend Islam to the last point. Lakini msikitini kwenye hadithi na kuswalisha huko maimamu, lakini kwenye comparative religion I believe them, wanaweza kuargue na mtu yoyote so long as mambo ya comparative is concerned. Twende mwalimu.
ngapi ngapi? 61 61:14 inasema, enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafuasi wake maneno haya, ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
61:14. Changamka haraka haraka. Enyi mlioamini. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Kuitangaza. Endelea.
Wafuasi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wafuasi wake wakasema. Ehe. Ndio.
Inasema basi taifa moja la wana wa Israeli
Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini likafanyeje?
liliamini na taifa jingine likakufuru.
Mpe maiki.
Amen.
Haya, mwalimu endelea.
Kwa hivyo hata mwenyekiti ameshasawazisha. Sasa mimi nimesha kujibu kwamba hawa Wayahudi wanaletewa adhabu juu ya kufanya nini?
Amesema
Si juu ya kufanya nini?
kulingana na aya ambayo imesoma.
Si hebu subiri, chukua maiki Omari.
Subiri haraka
Hebu chupeana maiki kidogo. 1:19 Yakobo, halafu fanye haraka.
1:19, kitabu ni cha Yakobo
Mimi unajua kanisa ya SDA, huyu alikuwa mu SDA. Alikuwa hiyo na hiyo ujanja, lakini ndio huyo hapo.
miaka 5 kwanza.
Hebu mwambie hana habari. Twende vitu. Ndio.
1:10 na ngapi?
Na 9.
1:19, kitabu ni cha Yakobo.
Inasemaje? Ndio.
Inasema haya, mnajua ndugu zangu wapenzi,
Haya kijana, unajua Daudi ndugu yangu, twende.
inasema basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Ndio. Ndio. Daudi, kuwa mwepesi wa kusikia, ndio uko na masikio mbili, macho mbili, yani sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Ndio.
basi si mwepesi wa kusema.
Mpe.
Amen.
Biblia inasema manabii walikuwa wanafanywa nini?
wanauawa na Mayahudi
Na nani? Na Mungu akasema atawaletea nini?
ghadhabu. Kulingana na aya ambayo ametoa, amesema kuna wale ambao waliamini na kuna wale
Si ndio? Walikataa, wapo.
ambao wataletewa ghadhabu.
Ehe.
Haya, hao ambao wameamini si ni Mayahudi bado ama ni Wayahudi na wako sehemu ya Palestina?
Ehe. Ndio.
Hao mbona pia, mbona kama ni hali ya tuseme kama ni vita, wote wanachanganyishwa pamoja na wenye kuamini
Wanachanganyishwa na nani?
na wale wasioamini.
Wapi huko? Aya gani? Aya gani? Kwa sababu mambo ya kichwa tunataka upeleke hapa Mombasa Road kwa magazeti, statement police station, kujitetea ni kotini. Imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapo kuna nini?
Biblia, Qurani.
Sasa ni unanizungusha, fanya haraka.
Sikuzungushi.
Mbona nakuzungusha?
Unanizungusha kwa sababu mimi mwenyekiti nishajibu hizi swali. Unajua huyu kijana ngoja kidogo, mpe maiki huyo.
Haya, swali lingine basi.
Hatuendi hivyo sisi. Tunarudishia mwenyekiti, upeane swali lingine. Salamu alaikum.
Haya, Daudi nafikiria Daudi hata umesahau kuna pia Mayahudi ambaye ni Waislamu. Wamesilimu na wako msikitini wala hawachanganyi. Hiyo lazima uelewe. Kuna mtu anaitwa Harun Yahya ako nchi ya Turki. Ni Myahudi lakini Muislamu, ameandika vitabu scientifically. Hilo kama hujui, nenda ukagoogle mtu anaitwa Harun Yahya. Ameandika Scientific Miracles of the Quran. Ni Myahudi lakini anakaa Turki. Yeye hawezi kuchangamkiwa sababu damu yake ni haramu juu yetu. Alete swali la pili au nimpe mzee wangu kidogo alafu ndo nikuje kwako. Narudi kwako. Hebu mpe mzee, amekaa sana. Mzee, hauna
He's saying he's no English, he don't know any other language.
Okay, you understand English? Yes, we speak English, man. We went to school. In fact, we speak the British accent.
He is Muslim.
Okay. Maybe you have a, no. We didn't say hata Waislamu wanakujanga hapa. No, you see, no. We don't mean that when you are here, you need even some Muslim, they normally come and we welcome them here. At least they give us a word of benefit. It doesn't mean that he's a Christian or everybody. This muhadhara does not belong to someone. It's for all of us, especially Muslims. Whoever can have a mic, ahubiri, stand that. Hayarudi Daudi, swali la pili. Mwalimu wangu nimemwona amepotea, kaa vizuri sana. Ibn Abbas alikuwa ameenda likizo, eh?
62 Qur'ani aya yake ya pili.
Ngapi? Palestini, Mwenyezi Mungu awanusuru, awafanyie Mayahudi na mali zao na watoto wao wawe ni ngawira katika mikono ya Waislamu. Tusemeni amin.
Amen.
Mwenyezi Mungu awatie uoga, wadhalilishe, na Mwenyezi Mungu auizi Uislamu pamoja na Waislamu, wala Mwenyezi Mungu asitudhalilishe pamoja na mikono ya madhalimu, wala sisi tusigurike na dunia tukapoteza iza ya Uislamu kwa sababu ya maasi na dhambi na kuipenda dunia. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo ithibati katika Uislamu, awanusuru wenzetu wa Palestina. Allah wanusuru nusra na aziza. Mwenyezi Mungu awajalie wapate ushindi na iwe ni historia ambayo itasoma kama vile Salahuddin al-Ayyubi alinusuru Palestina, Masjid al-Aqsa pamoja na Palestina kwa ujumla. Allah airudisha hiyo historia katika hii karne ya 21, hali ya kuwa sisi ni mashahidi, tusemeni amin.
Amen.
Hali ya kuwa sisi ni mashahidi, tusemeni amin.
Amen.
Hali ya kuwa sisi ni mashahidi, tusemeni amin.
Amen.
Soma andiko lake.
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao awasomea aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hikma, elimu nyinginezo. Na kabla ya haya walikuwa katika upotovu, upotovu ulio dhahiri.
Naam, mwalimu, katika hii aya tunasikia kwamba nabii amepewa hali ya kuwafundisha wasiojua kusoma na awasomee kitabu na asomee aya. Sasa aya ingine pale 757 inasema ati yeye ni nabii aliye umi, hajui kusoma wala kuandika.
Ndio. Wala kuandika.
Sasa nauliza aya gani kajua kusoma na kuandika ndiposa awasomee?
Ibn Abbas. Ibn Abbas. Hiyo nafikiri ni kidogo sana. Chapa maliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Kama tulivyotangaziwa na chairman wa da'wa, nilikuwa likizo kidogo. Najua siku nyingi nilikuwa hapa kama miaka 2 mfululizo. Kwa hiyo pia nilikuwa nahitaji leave kidogo na nilienda, alhamdulillah. Nikapumzika pumzika kidogo, lakini sasa nimerudi. Kwa hiyo insha Allah tutakuwa pamoja. Na nafurahi naona watu wako bado wako mashallah. Kwa hiyo hiyo ni vizuri. Sasa tunarudi katika maswali. Maswali tukaulizwa na Daudi. Daudi anauliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma na alikuwa hajui kuandika. Sasa lini alisoma na lini alijua kuandika akawasomea watu aya za Mungu? Hebu mpe mic. Ndio hivyo.
Naam.
Ndio hivyo.
Kwamba lazima ajue kusoma ndo asomee nani?
Ya, unajua aliambiwa asome akasema hajui kusoma. Ni kweli kuna thibitisho 757 inasema nabii aliye ummi.
Aha. Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Sasa aya nyingine akasema ati awasomee aya.
Ndio. Ndio.
Unaona eh? Na awafundishe.
Ndio.
Sasa ndio tunauliza wapi kaenda shule ndiye awasomee?
Kwani lazima aende shule ndio asome?
Ama wapi kasoma akapata?
Ngoja kidogo, subiri. Lazima aende shule ndio asomee watu?
Lazima apate elimu ya kusoma ndiye aweze kusoma.
Lazima apate elimu.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kujua baina ya pale aliposema sijui kusoma na pale Mungu aliposema kwamba awasomee, unataka kujua ni lini ambaye alisoma, sio?
Ndio.
Haya, mpe huyo 87:6 Qur'ani. Hapo ndio alikuwa anasoma. Wewe ulikuwa unafikiri tu ajui kusoma. Yesu mwenyewe pia hakuenda shule na alikuwa anasomea watu na anaandika. Kwa hiyo ujue manabii hao sio shule yao walikuwa wanasoma kama sisi, hapana. Manabii walikuwa wanafundishwa na Mungu, na Muhammad ni nabii pia alifundishwa na Mungu. Twende mwalimu, 87:6, hapo ndio alisoma.
Inasema tutakusomesha.
Naam. Subiri sasa, Mungu pale aliposema sijui kusoma, Mungu akamwambia tutakusomesha, twende.
Inasema tutakusomea
Wala hautafanyaje?
hutasahau.
Haya, mpe huyo.
Anayo
Hapo ndio Mungu sasa akamfundisha. Mungu anamwambia sanuqri'uka fala tansa, sisi kusomesha tutakusomesha na wewe kusahau hautasahau. Kwa hiyo alipokuwa yeye anasomeshwa alikuwa anaiweka yote katika moyo, na akishaiweka yote katika moyo ndiyo sasa anawafundisha watu. Mpe huyo 364 Qur'ani. Hapo ndio alijua kusoma. Wewe unafaa uelewe kitu kimoja rafiki yangu, pale aliposema maana biqari'in, mimi si msomi, ilikuwa ni mwanzo. Pale uliposoma hiyo aya, miaka imepita nyingi na Qur'ani ilikuwa inateremka taratibu. Kwa hiyo kabla hii aya unayosoma Mungu akamsomesha. 364 Qur'ani.
364 Qurani inasema hakika Mwenyezi Mungu
Naam. Hakika Mwenyezi Mungu.
amewafanyia hisani kubwa Waislamu
Sasa tunaambiwa kwamba Mungu ametufanyia sisi Waislamu hisani. Hisani gani hiyo? Twende.
aliyewaletea mtume miongoni mwao
Sasa Mungu ametufanyia hisani kwa kutuletea mtume ambaye anatokana na sisi,
anayewasomea aya zake.
na mtume huyo anatusomea aya za Mungu. Zile aya alizokuwa anasomeshwa ndio hiyo sisi anatusomea. Twende.
Inasema na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma.
Twende polepole. Na pia anawatakasa Waislamu na pia anawafundisha Waislamu. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu na anafunza watu. Mpe mic.
Anayo
Ushanipata vizuri Daudi?
Haya, nimekusikiza.
Kwa hiyo alifundishwa na Mungu na akajua na ndio akasomesha watu.
Sasa hii kusomesha si ile ya kukariri.
Ni kusomesha, sio ya kukariri. Sasa kukariri unaleta aya kwamba alikuwa anakariri. Sisi tuliosoma ni neno ikra, sanukriuka. Hiyo inatokana na neno qaraa yaqra'u qur'anan, bimaana masdar, bimaana ya nini? Qaraa amesoma, yaqra'u anasoma, qur'anan kisomo. Kwa hiyo tunakuzungumzia ni kisomo, sawa? Hii kukariri unaleta aya kwamba alikuwa anakariria watu.
Okay, sasa ni Mungu kamfundisha ama malaika tu?
Naam.
Sielewa.
Naam. Asante sana. Hebu mpe huyo mwalimu wangu amenifundisha 81:19 Qur'ani, amenikumbusha mwalimu wangu. Yeye alikuwa anafundishwa, sio anakaririshwa. Lazima uelewe mambo kama hayo. Sasa wewe kama una aya kwamba huyu alikuwa anakaririshwa halafu akakaririsha watu, unatuletea, halafu kesi inakuwa fupi tu. Twende.
81.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.